Ya Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika Kristo. Tumeshaweka ibada hii katika mikononi mwa Bwana. Basi topic yetu inaongelea kwamba safisha njia zako, safisha njia zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Elena na hapa niko na mjakazi wa Mungu atajitambulisha majina yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen sana.
Ya, na mimi kwa majina naitwa Anita na leo tutakwenda kuongea title ambayo inasema kwamba safisha njia zako. So karibu kuwa pamoja na sisi katika kipindi kama na hiki. Amen.
Amen sana. Ya mjakazi wa Mungu dada Anita, kuna watu wengi ambao wanajiuliza kwamba hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza kaishi maisha matakatifu. Ya ni vigumu sana haswa sisi mabinti. Ni vigumu sana eti binti kuishi maisha matakatifu. Unaweza ukawaambia nini hapo?
Ya, ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen sana.
Mimi najua kwamba maisha matakatifu yapo na uwezo wa kuishi maisha matakatifu tunaweza, yani tunaweza kuishi maisha matakatifu.
Ndio.
Tunaweza kuishi maisha matakatifu kiaje? Kwanza tukiwa na ile, yani tuseme na nia binafsi, yani tuseme vipindi vya binafsi, tuseme kwamba kuomba, kusoma neno, kwa sababu inatusaidia neno la Mungu. Neno la Mungu inakuwa ndio nini? Inakuwa taa ya njia na mwangaza wa njia ambako huko tunakokwenda. So neno la Mungu, tukiwa na neno la Mungu linaweza kutusaidia kufanya kazi ya Mungu au linaweza kutusaidia kuishi maisha matakatifu, maana neno la Mungu ni kweli.
Ndio.
Wala uongo wote, neno la Mungu linatuambia kwamba yenyewe kwamba eti wala uongo haumo ndani ya neno la Mungu. So neno la Mungu ni kweli. Tunapokuwa tunajua neno la Mungu au tunapokuwa tunasoma neno la Mungu, tunakuwa tunajua ile kweli, unakuta tunajua yani jinsi gani ya kuzidi kuishi maisha matakatifu, yani jinsi gani ya kuishi katika safari hii ya kwenda mbinguni.
Ndio.
Ya, nitaomba kwanza tupate kwenda kusoma katika kitabu kile cha Zaburi sura ya Isaya 19 mstari wa 9, alafu tuone inaongelea nini. Zaburi Isaya,
Unaweza ukapasoma kama umeshafika.
haya ndio Zaburi Isaya 19 mstari wa 9 inasema kwamba jinsi gani kijana aisafishaye njia yake, ni kama swali, kwa kuitii akilifuata neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen sana.
Hapa swali hapa kwenye Zaburi natuambia kwamba eti jinsi gani kijana aisafishaye njia yake. Na hapa nako hapa chini yake kuna kuja kujibu kwamba kwa kutii akilifuata neno lake.
Amen.
Neno lake ni lipi? Ni neno la Mungu.
Yes.
Neno la Mungu hawezi kusafisha njia yako yani kwa mafikiria zako tu, hapana. Kwa mienendo yako tu, hapana. Unaweza kusafisha njia yako kupitia neno la Mungu, kwa kutii neno la Mungu na kwa kutumia neno la Mungu unasafisha njia yako.
Hapana.
Maana kwenye huo mji ambao tunakwenda ni mji ambao ni watakatifu ndio wanaoingia hemo.
Yes.
Ni watu ambao wamesafikana kimwili kama vile kiroho ndio wanaoingia hemo. Yaani ni watakatifu, ni mji wa watakatifu. So katika njia hiyo hakuingii kilicho kichafu, yaani hakuingii kilicho kichafu, bali kunaingia watakatifu waliofua mavazi yao ndio wanaoingia katika mji huu.
Yes.
Na neno la Mungu ndio, yani ndio ramani ya huko ambako tunakokwenda.
Yes.
Neno la Mungu ndio nini, yani ile map inatuonyesha kule ambako tunakokwenda, inatuonyesha hapo pite hivi, hapo pite hivi.
Ndio.
So njia ama, yani unaweza safisha njia ya Mungu au unaweza safisha safari ya kwenda mbinguni kupitia neno la Mungu. Yaani neno la Mungu ndio taa na mwangaza wa njia zako. Neno la Mungu ndio inakuonyesha kule ambako unapaswa kwenda. Na ndio inakuonyesha ni nafasi gani unaweza kwenda, upite huku, upite huku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen sana.
Ndio ninaweza kujibu hivyo.
Amena. Ya tumebarikiwa topic leo.
Nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi
Na mimi nimetoka mbali, nimepanda milima, nimeluka makorongo, nimekanyaga miba, nimekwepa mishale mingi, lakini bado sijafika.
kama wewe unaishi maisha matakatifu, au unaishi na tunaona watu, watu wengi wanasema kwamba hakuna maisha matakatifu, hakuna mtu yoyote ambaye anayaishi maisha matakatifu.
Yesu we, nitie nguvu.
Mimi naweza nikasema kwamba kuna wazee ambao waliishi hayo maisha matakatifu na kuna waimba au waimbaji ambao waliishi maisha matakatifu.
Yesu we, nishike mkono. Yesu we, nitie.
Na pia utajua aje mtu ambaye anaishi maisha Matakatifu ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye anaishi katika toba.
Mm. Mm.
Yaani maisha yake yote ni mtu ambaye anaishi katika toba, ni mtu ambaye anajiangalia maisha yake, je, yako sawa ama hayako sawa.
Ndiyo. Mm.
Ni mtu tena ambaye hajihesabilii haki.
Mm.
Yes, kwa sababu walio wengi unakuta ni Mkristo lakini yeye anajiona kwamba yeye yuko sawa, hata anafanya vitu vibaya anajiona yeye yuko sawa. Lakini yule ambaye anaishi maisha matakatifu ni mtu ambaye anaishi katika toba, anaishi kwa kuomba Mungu amtakase, anaishi kwa kumwomba Mungu amtakase dhambi zake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Na utamjua huyo mtu tu, utamjua kwamba ni mtu ambaye anayaishi maisha matakatifu, kwa sababu si mtu ambaye anajipandisha sana, au sio mtu ambaye anajiona kwamba yeye ni bora kuliko wengine.
Mm. Ndiyo. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Ya swali lingine ambalo linasema, Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Amen. Ndio dada, mimi nilikuwa nina swali.
Ndio.
Wewe uliwezaje kufika hapo ambapo upo? Yaani uliwezaje kufika hapo ambapo upo? Yaani unamtumikia Mungu, tunaona unavaa vizuri, unapendeza kabisa.
Amena.
Yaani mtu akikuona atasema tu huyu ndiye, huyu ni wa mtu ambaye anamtumikia Mungu, ni Mkristo. Sasa wewe uliwezaje kufika hapo?
Amen.
Yaani kuishi maisha ambayo anampendeza Mungu, anamfurahisha Mungu.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza nakushukuru sana kwa kuniuliza swali hili, kwa maana wengi huwa wananiuliza swali hili kwamba wewe ni mtu ambaye uko tofauti sana, ni mtu ambaye yani nikikutazama najifunza vingi kutoka kwako.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Naweza nikasema yote ni kumweka Mungu mbele katika maisha yako, yaani chochote ambacho utakifanya mweke Mungu first.
Mm. Amen. Ndiyo.
Niliyaweza haya maisha kwa sababu nilinyenyekea mbele za Mungu, nilikubali kuongozwa na Mungu na Roho wa Mungu aniongoze kwa chochote kile ambacho nitakachokifanya.
Mm. Ndiyo.
Haikukuwa rahisi, haikukuwa rahisi kwa sababu nilipitia mengi, changamoto yalikuwa mengi ambayo niliyapitia. Pia shetani anapomwona mtu haswa haswa binti, kwa sababu ukimwona binti ambaye amesimama vizuri na Mungu, ambaye ukimwona tu sio mpaka akwambie kwamba yeye ni Mkristo au yeye ni muombaji, yaani ukimwona unamuona kwamba huyu ni Mkristo au ni muombaji.
Mm. Ndiyo.
Ni vigumu sana kupata wabinti, yaani ukimwona tu unasema kwamba huyu ni Mkristo au huyu ni muombaji, ni vigumu sana.
Ndiyo.
Lakini mimi huwa namshukuru Mungu kwa sababu popote niendapo huwa nina sura ya Mungu ndani yangu, nina ile chapter, I mean, ile sura ya Mungu ndani yangu, yaani namtambulisha Mungu popote niendapo.
Ndiyo.
Cha kwanza naweza nikasema niliyaweza kwa sababu nilipenda sana kuongozwa na Mungu.
Mm.
Nilipenda Mungu awe ananiongoza kwa lolote lile, kwa mawazo, kwa kuvaa, kwa kutembea, ni kila kitu niongozwe na Roho wa Mungu.
Mm. Mm.
Yaani maombi ambayo nilikuwa nayaomba kipindi ambacho naokoka, sikukuwa naomba Mungu nipe karama, nipe macho ya kuona, bali nilikuwa tu namuomba Mungu niongoze kwa kuvaa kwangu, niongoze kwa kutembea kwangu, yaani chochote kile Mungu naomba uniongoze.
Mm.
Na pia nilimshukuru Mungu kwa maana hakika kwa yale maombi ambayo nilikuwa naomba na vifungo ambavyo nilikuwa nafunga kwa hitaji moja tu, Bwana niongoze.
Mm. Ndiyo.
Niliuona mkono wa Bwana ambaye nilikuwa navaa vibaya, lakini nikawa nachukia yale mavazi. Nikawa natembea sawasawa na jinsi ambavyo Mungu anavyotaka. Na pia nilikuwa mtu ambaye nilikuwa na hofu ya Mungu sana, yaani hofu ya Mungu ilikuwa ndani yangu kwa wingi sana.
Mm. Mm. Okay.
Na pia sikutaka kujiweka kama wengine au kuiga kama wengine wanavyoishi, bali nilitamani kuiga Biblia inasema nini, niishi vipi, Biblia inasema nini.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Sikukuwa na jali watu wanasema kwamba binti kwa sababu kuna wengi ambao walikuwa wanakuja kwangu wananiambia kwamba kuna mavazi ya wabinti na kuna mavazi ya wazee, eti mimi navaa mavazi ya wazee, wabinti wanatakiwa wavae hivi.
Mm. Mm.
Lakini nikienda katika kimaandiko nasema na mwanamke ajistiri, avae mavazi ya heshima.
Mm. Yeah.
Yaani hawakusema kwamba mwanamke ambaye aliolewa au mwanamke ambaye hajaolewa au mzee, walisema mwanamke yoyote yule avae mavazi ya kujistiri.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Na hapo nikawa navaa hiyo mavazi ya kujistiri, nikawa na hofu ya Mungu, nikaona kwamba maisha yangu yanaenda yanabadilika badilika.
Oh. Oh, yani wewe hapa ile andiko ambayo tulisoma kwamba jinsi gani ya Zaburi sai 19 mstari wa 9, Yaani we ile neno ambayo anasema kwa kutii, ile ya kutii, wewe ulianza kwanza kutii, ukajinyenyekeza, ukaona yaani Mungu yeye mwenyewe afanye kazi yake, ukamwachia Mungu.
Yes. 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 Ndio. Yes, nikamwachia Mungu anitengeneze.
Oh, ndiyo, yes, hicho ni kitu kizuri sana, kitu cha kujifunza. Yaani tunaweza kutamani sio wote, mabinti wote wajifunze kutoka kwako, maana neno la Mungu linatuambia kwamba eti kutii ni bora kuliko dhabihu na kujinyenyekeza hivyo hivyo ni vizuri sana.
Amen. Yes.
Unakuta pale unapojinyenyekeza unakuta Mungu yeye mwenyewe anakuinua, anaanza kukubadilisha, yaani yeye mwenyewe anakutengeneza vizuri.
Yes. Mhm. Ndio.
So hicho ni kitu cha kujifunza kabisa, ni jambo la heri sana ambalo Mungu amelitenda kwetu, alilitenda kwako. Hilo ni jambo la heri sana.
Mhm.
Ndiyo ndugu zangu, kitu ambacho tunaweza kuwa tunaweza shauri tu na mimi ni kwamba tu ya kitu ambacho tunaweza shauri ndugu zangu ni kwamba tujitie kwa Mungu, tujinyenyekeze chini ya Mungu, yeye mwenyewe afanye kazi yake.
Yes.
Kama dada yetu hapa alijinyenyekeza kwa Mungu, Mungu akafanya kazi yake kwake. Yaani Mungu akamwandaa, Mungu yani kama alimuosha, yani kama alikuwa mchafu Mungu akamuosha yeye mwenyewe. Na alikuwa anakubali kujinyenyekeza, ndio maana. Lakini neno la Mungu tena linatuambia kwamba eti ajiinuaye atashushwa na ajishushaye atainuliwa. So Mungu anapotaka kukufanyia kitu, wewe ujishushe, umuombe Mungu na wewe unajishusha. Umwache yeye mwenyewe akuinue, yeye mwenyewe akuinue kwenye viwango, yeye mwenyewe akubadilishe, sio kujibadilisha, sio kufanya fanya vitu ambavyo havistahili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena sana.
Ndiyo.
Kitu kingine ambacho naweza nikaongeza kwamba ambacho kilinifanya nishinde
Mm. Mm.
yani kuishi kama vile ninavyoishi kwa sasa hivi, nilikuwa mtu ambaye nafunga sana.
Mm.
Yaani nilikuwa nafunga sana, yani sana, kwa sababu wanaonijua nilikuwa mnene, yani nilikuwa mnene sana, lakini kupitia vifungo Mungu akanitengeneza, na pia nilikuwa nasoma neno sana na pia kuomba sana.
Mm. Okay. Okay. Ndiyo. Ndiyo.
Yaani usifikirie kwamba mtu ambaye yumo ndani ya Kristo kwa muda mrefu au katika wokovu kwa muda mrefu, kwa sababu nikisema kwa sasa hivi na kama vile miaka 6 niko katika wokovu, na kwa sababu kwenye wokovu kuna kupanda na kushuka, lakini huwa najitahidi niwe mtu ambaye napanda viwango, sishuki chini.
Ndiyo. Napana.
Nikisema kushuka chini kama vile kuanguka. Ninapojiona kwamba nimejikwaa, niko haraka sana kufunga kwa ajili ya Mungu anitakase ili niinuke tena.
Okay, okay.
Ya ndio vitu ambavyo vilinifanya nishinde mpaka leo hii niko katika wokovu ambao tulianza nao wamesha kuwa vingine vingine, lakini namshukuru Mungu mimi niko, japokuwa naweza nikasema kwamba niko sawa eti mimi ndo mtakatifu nini, lakini wanaoniona wanashuhudia hilo.
Mm. Mm. Mm.
Ya, yani kufunga na kuomba na kusoma neno sana. Yani nilikuwa naomba sana, yani sana.
Ndiyo.
Nilikuwa nafunga sana kusoma neno, ndio ilinisaidia nikayaishi maisha matakatifu, kwa sababu Mkristo awaye yoyote anaishi kwa vitu hivyo vitatu: maombi, neno na kufunga.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya, wengine wanasema labda kufunga eti mpaka uwe na hitaji unaomba karama ndio ufunge.
Mm.
Tusiwe tunafunga kwa sababu tunahitaji vitu vya Mungu.
Ndiyo.
Tufunge hata kwa kusema Mungu asante, tufunge hata kwa kusema Mungu nitakase.
Yes. Amen.
Ni vitu ambavyo vinamfungua mtu kwa uharaka sana. Unaweza ukakaa unafunga kifungo cha kumwomba Mungu akutakase, Mungu anakutakasa na anakuwekea na karama juu na anakuzidishia wengine ambavyo mwenyewe haukuomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Wow.
Ndio vitu ambavyo vilinifanya nishinde kuishi, yani nishinde.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Ndiyo, ubarikiwe sana mtumishi, maana mpaka sasa nimekwisha kujifunza mengi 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 tena sana ambayo nimekwisha kujifunza, na kitu ambacho nimekuja kugundua kwa yote ambayo unayoyatenda au yote ambayo uliwahi kuyafanya kwa sababu ya wokovu wako mpaka ufike hapo, Mungu akuweke hapo, ni kwamba ulitumia nguvu. Ndio kwa maana kwa kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 nasema kwamba eti tangu siku zile za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu huuteka.
Ndio.
So kitu ambacho mimi nilikuja kugundua na nimejifunza kwako ni kwamba ulitumia nguvu kubwa kufanya vile vitu, ndio maana umefika hapo ulipo.
Yeah.
Kufunga, ulikuwa unafunga sana, kuomba neno la Mungu, kujituma.
Mhm.
Kwa generation hii ambayo tuko nayo si kitu ambacho ni cha kawaida.
Yes.
So umejituma vya kutosha sana. Mungu akubariki sana kabisa.
Amen, amen.
Ufalme wa mbinguni, ndugu zangu, unapatikana kwa nguvu.
Yes.
Wenye nguvu ndio wanaoteka.
Ndio.
Jinsi gani termu ambayo tuko nayo kwamba Safisha njia zako. Yeye ambaye yuko hapa ni mtu ambaye alisafisha njia zake, na alisafisha njia zake kwa mambo matatu ya msingi, kwa kufunga, kuomba na neno la Mungu.
Yes.
Ndio maana aliweza kushinda yale yote, ijapokuwa jaribu zipo, lakini bado anazidi kupambana na natamani azidi kufikia kwenye viwango vya juu sana. So ndugu zangu, kitu ambacho naweza kushauri mabinti wenzangu, watumishi wenzangu ni kwamba tuendelee kujituma kwa Mungu.
Amen.
Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, unapatikana kwa nguvu. Wenye nguvu ndio wanaoteka, kushinda dhambi, kushinda tamaa, kushinda kusengenya, kushinda kusemana vibaya. Hiyo ni yani, hiyo ndio nguvu inahitajika. Yani hiyo nguvu hiyo ya kushinda hivyo vyote, na ndio inasemekanaga hapa kwa kitabu hiki, kushinda hivyo vyote, yani ni nguvu za kushinda dhambi. Ndio yani wanaoshinda hivi vyote ndio watakaoingia mbinguni. So ufalme wa mbinguni, ndugu zangu, unapatikana kwa nguvu.
Ndio.
Ndio maana ni vizuri uwe nafunga kama dada yetu hapa alisema anakuwaga nafunga, na uwe nafunga ndugu zangu. Kufunga sio mpaka eti siku 2 siku 3, hapana, hata kia masaa 12 Mungu anasikia.
Yes.
Ukifunga Mungu anasikia. So kujituma katika kazi ya Mungu ni vizuri sana.
Mhm.
Ndio hao naweza tu kushauria ndugu zangu, tuzidi kujituma kwa Mungu na tuzidi kuishi katika mapenzi ya Mungu.
Yes. Ndio.
Ndiyo.
Ya, sijui kama una swali lolote ambayo unayo, tunaweza tukasema hapa, unaweza ukaniambia kwa sababu tunataka kufunga ibada letu. Ila nina kitu ambacho nilitaka sana kushauri mabinti wenzangu kwamba tuishi maisha matakatifu.
Ndiyo.
Kuishi maisha matakatifu inawezekana.
Inawezekana, ndiyo.
Inawezekana ukinyenyekea mbele za Mungu na ukiwa mtu ambaye unaomba sana, kwa sababu tunashinda wote katika kuomba na kufunga na kusoma neno.
Ndiyo. Yes, yes, yes. Hiyo ni kweli.
Kwa maana ukikaa katika vitu hivyo vitatu, hakuna kitu ambacho kinaweza kuja kwako na ukatetereka.
Hiyo ni kweli, ndiyo.
Hakuna mtu yote ambaye anaweza akasimama mbele zako akafanya huduma yako itetereke, kwa maana unaishi katika vitu vitatu, katika kufunga na kuomba na kusoma neno la Mungu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Katika kuomba kuna nguvu nyingi, na katika kusoma kuna nguvu nyingi, na katika kufunga kuna nguvu nyingi sana.
Yes. Yes, yes.
Dada zetu wengi wanashindwa na kuendelea na huduma kwa sababu gani? Yaani wanajiongoza peke yao, bali waongozwe na Mungu, bali wamwachie Mungu awaongoze, wanakubali wajiongoze peke yao.
Ndiyo.
Unaona, ndio maana wengi unakuta wanakwama katika huduma, ambao walikuwa watumishi wazuri wanaolewa vibaya, ambao walikuwa watumishi wa Mungu wazuri yaani wameiacha huduma ya Mungu nyuma.
Wanakwama.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunayaweza yote maisha matakatifu katika kufunga na kuomba na kunyenyekea.
Yes.
Yaani kunyenyekea, usiwe mtu ambaye unajiweka mjuaji sana kwamba chochote unakijua.
Hapo. Ndiyo.
Yaani chochote ambacho unakifanya kwamba kiko sahihi. Vingine vitu unatakiwa ujichunguze, je, hiki ambacho nakifanya kiko sahihi ama hakiko sahihi?
Yeah.
Unaona?
Ndio maana maneno ya Mungu inatuambia kwamba eti kwa namna hii haiwezekani, bali katika kuomba na kufunga.
Yes. Na kufunga, yes.
So kuna mambo mengine haiwezekani, hicho kiburi ambacho uko nacho hakiwezi kuondoka kama hujaomba na kufunga.
Mhm. Ndio.
Huko kusemana, huko kutukanana, uzinifu, pepo uzinifu haiwezi kutoka, yani tamaa ambayo haiwezi kutoka kama hufanyi hivyo vyote.
Yes. Yes.
Yeah.
Na kuna wengine ambao wanajipa matumaini kwamba watauona ufalme wa mbinguni, na huku wanakunywa pombe, huku ni yani ni wazinifu, huku wanavaa vibaya, miili yao wanaiweka wazi, huku wanafanya vitu vingi sana ambavyo havimpi Mungu utukufu. Kumbuka kwamba mwili wa mwanadamu ni hekalu la Mungu.
Yes.
Mwili wa mwanadamu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni mtu ambaye anaongozwa na Mungu. Mungu amekuweka hapo kama vile hekalu lake ya kuwaleta wengine kwa Mungu. Hawezi ukajiita mtu wa Mungu na huku unavaa vibaya, huku unasengenyana, huku unachonganisha watu, huku unafanya vitu ambavyo Mungu hakukuruhusu uvifanye, huku unajiona kwamba we ndiye bora, kuna wengine kuwadharau wengine.
Ndiyo.
Bali Mungu anamtaka yule ambaye anajinyenyekea, yule ambaye anatii sheria zake, yule ambaye anatii amri zake.
Ndiyo. Amen.
Unamwona dada ambaye anajiita Mkristo, kwa sababu dada yote ambaye wa Kikongomani, tuseme sisi Wakongomani, sisi mabinti wa Kikongomani, ukimuuliza umeokoka atasema ndio, utakwenda mbinguni ndio, lakini angalia mivalio yake, angalia kusema kwake, angalia maisha ambayo anayoyaishi. Tukienda kwenye Biblia, yani amemkataa kabisa kwamba huyu ni Mkristo, kwa sababu sisi hatuwezi tukasema kwamba wewe hautouona ufalme wa mbinguni, bali.
Ndiyo.
Bali Biblia ndio itakusema wewe hutauona ufalme wa mbinguni kwa maisha ambayo unayoyaishi hapa duniani.
Yes. Amen, amen.
Unaona? Na ukiwahubiria hivyo anasema kwamba unajitia sana mtakatifu. Ndio tunajitia watakatifu kwa maana aliye juu baba yetu ni mtakatifu.
Yes.
Inatakiwa na sisi tuwe wanani? Watakatifu, tusio watu ambao wanaoipenda dunia.
Watakatifu. Mhm.
Unakuta mtu anaimba kwaya, lakini angalia mavazi yake. Hata hizi dansi ambazo anatuchezea siku hizi ni dansi za ajabu ajabu, yaani za upagani, wanaleta udunia ndani ya kanisa.
Za upagani. Ndiyo.
Na wachungaji wamekaa hawakemei, wanaona kwamba wakikemea watakimbia, wanaona kwamba wakiwaambia hao watu wataacha kanisa, wanaogopa kwamba watabakia watu wachache, sadaka itaisha.
Mm. Sadaka itaisha.
Pali ya kuwaleta watu kwa Mungu, pali ya kuwakokota watu kwa Mungu, pali ya kuambia watu waache dhambi, waache wanavyofanya, wao wanakwamba wanaogopa sadaka zao, wanaogopa watu wataacha huduma. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma, huruma.
Ya, Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Udunia umekuwa ndani ya makanisa. Dada zetu mnakuwa mnavaa vibaya sana.
Mhm.
Ujue kwamba mtu ambaye anaimba kwaya ni mtu ambaye ni mwinjilisti kupitia nyimbo, ndio.
Mwinjilisti, yes.
Ni mwinjilisti kupitia nyimbo. Na kama wewe ni mwinjilisti kupitia nyimbo, fanana kama mwinjilisti, jistiri, ishi maisha matakatifu ambayo yote akiyaona aseme natamani kuwa kama dada Anita, natamani kuwa kama dada mwingine huko, maisha ambayo anayaishi.
Mhm. Mhm.
Unaona, unajifunza vingi kutoka kwa yule mtu. Unajifunza kwamba oh, kumbe inatakiwa niishi hivi. Wengi wanafikiria kwamba kwenda mbinguni ni kitu rahisi sana, kwamba nitaishi hivi na nitafika mbinguni. Ah, ndugu yangu, inabidi ujitese. Kwa maana Biblia inasema kwamba ufalme wa mbinguni unatekwa na wale wanani?
Nguvu.
Wenye nguvu.
Nguvu.
Yaani wenye nguvu, yaani nguvu, tuseme nguvu kweli kweli, kwa maana utajaribiwa, utapitia mengi.
Yes.
Unaona vitu ambavyo mwenyewe unasema kwenye umri wangu mbona napitia, mbona siyawezi, lakini unayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu.
Mm. Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Ni wenye nguvu kweli. Yaani unakuta unabidi uache vitu kwa sababu ya Kristo.
Ndio.
Ndio nguvu inasemekana hapa. Mimi kuna kitu ulisema nilikipenda sana kwamba ati unakuta dada anasema anaokoka.
Yes.
Unakuta anasema kwamba yeye ni mkwenda mbinguni, lakini tukiangalia kwenye maandiko yani ina hiyo kitu mimi nimekipenda sana.
Yes. Yaani amemkataa kabisa.
Kila kitu ndugu zangu tunacho ambacho kiko hapa, yani tuseme maunabii, manini, kila kitu, maneno ya Mungu nini, yote yote viko hapa kwenye Biblia.
Ndio.
Yote yani tunaangalia hapa kwenye Biblia.
Yes. Ndio.
Ukisema wewe ni mkwenda mbinguni, tukikuangalia kwenye Biblia kama huko, tutasema huna mkwenda mbinguni.
Ndio.
Biblia yenyewe ikituambia kwamba wako kwenye Biblia, tutakukataa.
Yes.
Ikiwa unasema wewe ni mkwenda mbinguni na unasema na huku wewe ndio huyo unakuwaga unacheza miziki ya kidunia, na huku inatuambia kwamba eti ni heri kusikia laumu kuliko kusikia miziki ya wapumbavu.
Ndio. Ndio. Yes.
Tukiona huku unasikia miziki ya kipumbavu au kucheza miziki ya kipumbavu, tutasema wewe sio mkwenda mbinguni. Maana Biblia imemaliza kila kitu.
Ndio. Ndio.
Imemaliza kila kitu, imesema kila kitu kuhusiana na maisha yetu sisi wa Kristo.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Ndiyo.
Na hapo hapo, kwa sababu Wakristo wengi hasa sisi mabinti na kaka zetu wanaifanya huduma ya Mungu dharauliwe.
Mm. Ndiyo. Mhm.
Nakuta wewe ni Mkristo, unamwimbia Mungu au unaenda kwenye maombi, wewe ni muombaji.
Mm. Mm.
Lakini tabia yako haifanani kabisa kama mwimbaji. Wewe tena ndio umekuwa mtu wa kusikiliza miziki ya kidunia, unakuwa unacheza mawigi wewe, unakuta wengine anaenda kanisani anasema kwamba mimi nitauona ufalme wa mbinguni, achelewi kanisani, lakini angalia kwenye kichwa wigi ipo.
Kidunia.
Unakuwa unamkosoa Mungu, Mungu hakuniumba vizuri, nataka niwe hivi.
Mm.
Na ole wako ambao unamkosoa Mungu.
Mm.
Ole wako ambao unamkosoa Mungu, haujaniumba vizuri, inatakiwa niwe hivi na nywele refu na niwe mweupe, kucha zangu ziwe ndefu.
Ndiyo. Niwe mweupe.
Mungu si mjinga kwamba akuumbe hivyo.
Ndiyo.
Usimkosoe Mungu. Yaani hao watu ambao wanafanya hivyo na ni wabishi sana kusikia neno la Mungu. Kwa maana wakienda kwenye Biblia wanasema Bwana, wanasema tuwe na kiasi, kujipamba kwetu kuwe kwa kiasi.
Yes.
Jamani, hivi vitu ambavyo mnavitumia, Yezebeli ndio vitu ambavyo alikuwa anateka watumishi wa Mungu.
Ni hatari. Juu yake. Yes.
Yaani hivyo vitu ndio alikuwa anavitumia kabisa kabisa kuwateka watumishi wa Mungu, akijua kwamba katika mji ambao anaishi Yezebeli kuna kuja mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Yeye anakutaniwa anajipamba wigi, rushe beze nini tilo, na viko katika Biblia.
Mhm. Yes.
Anataka watumishi wa Mungu ili waanguke, ili waache huduma ya Mungu.
Waanguke.
Na kifo cha Jezebel kilikuwa kifo kibaya sana, kwa maana walimtabiria na wanabii kwamba aache, lakini hakusikia. Mpaka hayo mambo akavileta ndani ya kanisa Jezebel.
Yes.
Akavileta ndani ya kanisa. Kama ni kitabu gani kile, wana wa Israel wakawa nao wanavaa vibaya. Unaona, Mungu akaweka hasira juu ya wabinti wa Israel, wabinti wa Israel.
Sina na uhakika kivile.
Kuna kitabu ambacho niliwahi kukisoma kwamba Mungu aliweka hasira juu ya wana wa Israeli kama wa Israeli kwa mivalio yao, tabia ambao walijijengea.
Walikuwa wamechukua
Mungu akawaambia yaani waunguze hizo vitu vyao ambavyo walikuwa navyo kama vyombo vya dhahabu, wana wa Israeli, kwa maana walikuwa wameshauleta udunia ndani ya kanisa, ndani ya hekalu la Mungu.
na vyombo vya dhahabu. Oh, ni wana wa Israeli ndio. Yes.
Mungu akamtuma nabii yake, akamtuma nabii wake, akamwambia nabii, nenda ukaambia wabinti wa Israeli kwamba watupe dhahabu zao, vyombo vyao vya uzuri.
Vyombo vyao vya dhahabu. Ndiyo.
Unaona? Hivyo na sisi tusiwe kama hao wabinti wa Israeli ambao Mungu aliweka hasira juu yao. Bahati nzuri wao walionywa. Sasa wewe siku hizi Mungu haonyi mtu tena.
Naona kupitia.
Umekuwa ukimkosea na kupa adhabu hapo hapo. Ukimkosea na kupatia magonjwa. Usipotii au usiposikia anakupa kitu ambacho mwenyewe utaanza kumtafuta.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.